Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi siku zote ikiwa mwanafunzi huwa anasomea engineering au dokta, unafahamu karibu ya mitihani lazima ataka akae na mwalimu wake ili ampe guidance vipi apasi katika ule mtihani. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuja, unafahamu, katuachia guidance ya Qurani na sunna zake, ataifuata, anasema atafanikiwa duniani na akhera. Nafahamu. Na mara moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi alikuwa kakaa, alitembelewa na malaika wanne. Malaika wanne walimtembelea: Jibril alayhi salatu wasalam, Mikail alayhi salatu wasalam, Israfil alayhi salatu wasalam na Israili mtoa roho alayhi salatu wasalam. Hawa walimtembelea Rasulullah sallam. Na Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote mwenye kushikamana na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku katika maisha yake, basi mtu huyo mimi siku ya Kiyama nitamkamata mkono katika sirata, sitomwacha aanguke mtu, nitamkamata mkono moja kwa moja asianguke katika njia ya sirata. Malaika Mikail alayhi salatu wasalam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote umeshikamana na sala zako siku ya Kiyama nitamkamata mkono nipeleke katika hodhi la kunywesha maji katika mto wa Al-Kauthar. Kauthar ni mto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa, inna atainaka al-Kauthar. Kauthar ni mto Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa zawadi yake. Kwa hivyo Mikail anasema nitamkamata mkono moja kwa moja mpaka katika mto huo nikamnyweshe maji. Allahu Akbar. Na Israfil akasema, mimi mtu yoyote umeshikamana na swala zako, basi mtu huyo siku ya Kiyama nitasujudu hiyo sujuda, sitokaa kitako mpaka asamehewe dhambi zake. Nitakuwa katika sijida kubwa sana ambayo sitorudi katika sijida mpaka mtu huyu asamehewe dhambi zake. Na Israeli mtu wa roho akasema kwamba mtu yoyote mwenye kushikamana na kusala sala zako za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku katika maisha yake, basi mtu huyu mimi nitatoa roho yake kama ninavyotoa roho za anbiya alayhi salatu wasalam. Sema mambo haya atatoa roho kama za anbiya alayhi salatu wasalam. Zama mambo huu umma namna gani umepewa sharfu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa mtu kumsalia mtume kila siku. Maulama wamekuja hapa wanapamanua, wanasema tazama, waliulizana vipi kusoma Qurani na kumsalia mtume. Anasema kusoma Qurani jambo kubwa sana vile vile, na kumsalia mtume jambo kubwa sana, kwa sababu ukisoma Qurani Allah subhanahu akusalii, unafahamu kila alifu unapata ujira wake, lakini ukimsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala anakusalia mara 10. Just imagine wewe, Allah subhanahu wa ta'ala anakusalia mara 10 ukimsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa nini tuache ujira kama huu? Unafahamu hii ni guidance, na hawa ni watu ambao malaika ni viumbe ambao vimeumbwa wanakuja kukutakia maghfira siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie daima kushika kamba kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa Sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.